Shirika la Nyumba la Taifa NHC limetangaza kuanza kampeni yake ya kudai madeni ya kodi kwa wadaiwa wake sugu wanaoishi kwa sasa katika nyumba zake na wale ambao wamehama. Shirika linapokea maombi 200 ya kuomba nyumba kila mwezi, ni sawasawa na maombi 2400 kwa mwaka. Nyumba ni chache, maombi ni mengi. Unayekaa katika nyumba hizo, timiza wajibu wako wa kulipa kodi. Kumbuka kwamba waombaji ni wengi. Kuna mtu mahala fulani anasubiri uteleze tu kutimiza wajibu wako aingie katika nyumba hiyo. Hebu sikiliza mamlaka zinazungumza nini kuhusiana na kampeni hiyo.
Tumekuwa tukiwaambia tunawadai wapangaji wetu malimbikizo makubwa ya kodi. Malimbikizo hayo, kama mnakumbuka press ya mwisho tulisema yalikuwa nafikia takriban shilingi bilioni 26. Hizi ni fedha nyingi sana za umma ambazo zingetumika kufanya mambo mengi ikiwemo ujenzi wa nyumba, matengenezo ya nyumba zetu na kadhalika. Lakini tuliwaambia tunafanya kampeni kubwa ya kukusanya madeni hayo, na kweli tumefanya kampeni hiyo kwa kujaribu kufuatilia kila mahali na kila mdaiwa, na wapo wadaiwa ambao ni waungwana, wapangaji wetu waungwana ambao wamelipa kodi zao na malimbikizo wanaodaiwa, na wengine wameweka utaratibu wa namna ya kukamilisha malipo hayo. Shirika la Nyumba linatoa ankara kila mwezi inayofikia takriban shilingi bilioni 8.3. Sasa kadri unavyotoa ankara zile, kuna makusanyo yanakusanywa, lakini kuna kiasi kingine kinaendelea kubakia. Kwa hiyo tumeamua sasa kufanya kampeni ya kukusanya madeni hayo. Hivyo nitoe tu tamko kwamba Shirika la Nyumba la Taifa kuanzia tarehe 1 Novemba 2022 hadi tarehe 30 Desemba 2022, ni takriban miezi miwili, tunaanzisha kampeni ya kukusanya madeni yote tunayodai kwa wapangaji wetu. Wapo wapangaji ambao wapo katika nyumba zetu ambao wanadaiwa kodi na malimbikizo. Tunatoa wito waende katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa mahali popote zilipo karibu nao, waweze kulipa kodi zao kwa wakati, kwa sababu baada ya muda huo tuliotoa miezi miwili, manake ni kwamba tutachukua hatua mbalimbali ikiwemo hatua ya kisheria kukamata mali zao na kuweza kuzinadi, kuweza kufidia kodi ambayo tunawadai. Lakini pia tutawanyang'anya upangaji kwa sababu watakuwa wamevunja wenyewe mkataba wa upangaji na kuweza kuwapatia Watanzania wengine. Lakini tunakiri pia kwamba wapo wapangaji ambao walikuwa wakikaa kwenye nyumba zetu na walihama bila kutoa taarifa kwa shirika, nao wameondoka na madeni. Sisi katika shirika tunaenda kutumia vyombo vya dola kuhakikisha kwamba tunawapata watu hao. Zipo mamlaka ambazo zinaweza ikafahamu uko wapi, na sisi tunaenda kutumia mamlaka hizo kuweza kufahamu mahali walipo hao wapangaji walioondoka na madeni yetu, ili hatimaye tuweze kufika mahali tukusanye kodi hizo ambazo kimsingi ni mali ya Watanzania wote.
Ewe mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, epuka kadhia, epuka aibu itakayokukumba kwa kushindwa kutimiza wajibu wako, kwani safari hii Shirika la Nyumba la Taifa litaenda kukutangaza katika vyombo mbalimbali vya habari, ewe mdaiwa sugu, lakini pia litaleta dalali kukuondoa katika nyumba yake kutokana na wewe kushindwa kutimiza wajibu wako. Timiza wajibu wako, epuka kadhia hiyo. Fredi Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.